Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Channels au wataamua wao wanauza kwenye mikanda, kwenye nini, kwenye nini, lakini nadhani ni moja kati ya njia za kuongeza mapato kama wanataka, achilia mbali kuacha kumbukumbu, kuongeza mapato na kufanya miongoni mwa njia za kisasa za ukusanyaji wa pesa.
Edo, umevutiwa na sini gani kwenye documentary nzima?
Nimevutiwa kiukweli, labda niwe mkweli kwenu, nimevutiwa sehemu ambazo engineer alikuwa dressing room wakati timu ziko down, wachezaji wako down. Unajua ni rahisi sana kufurahia ushindi, lakini ni ngumu sana kumpata kiongozi ambaye anaweza kwenda kuwalift wachezaji baada ya timu kufungwa au kutopata matokeo yanayotakiwa, kwa sababu sisi watu wengi sana viongozi mara nyingi unaingia kwenye upande wa kulaumu. Yaani unakwenda kwenye dressing room kama vile unaanza kusema najua kuna watu wamechukua hela hapa. Ni rahisi sana kulaumu hivyo, lakini ukimkuta kiongozi kama vile engineer alichokuwa anafanya kulift, bwana jamani, hapa hii game tumepoteza, lakini lazima tushinde mechi inayofuata. Viongozi hao wachache, na sisi bado tuko kwenye hata makazini tu, tuko kwenye magrupu ya watu ambao kama kuna mtu amefeli pale unaingia Irene unaanza kutamba kwamba nilijua tu mtafeli, something like. So mimi motivation ambayo nimepata ni ile sehemu ambayo watu wako down, sijui Yanga amefungwa hapa, Yanga kafungwa mechi, alafu naenda kwenye dressing room na ukuta wachezaji wako down, una lift up, kwa sababu ushindi una watu wengi, kufungwa kunakuwa kuna watu wachache. So hiyo ndo scene ambazo zilikuwa zinanivutia.
Sini pia ya Feisal imezungumziwa sana kwa sababu aliondoka Young Africa na sasa yupo Azam FC. Nadhani the best moment kwa Feisal, kwa yale ambayo alizungumza Fiston Mayele ambaye pia ameondoka, ilikuwa ni nini?
Nadhani Fiston alizungumza sana kwa sababu ya urafiki wao, kwa sababu alikuwa ni rafiki yake wa karibu. Hata ukiangalia picha nyingi kati ya yeye na yeye ni nani, lakini kitu ambacho wale Fiston aliongea ukweli ambacho hata mimi ndo kilikuwa opinion yangu, nadhani hata FIFA na kila mtu ni alipaswa labda Feisal kuondoka mwishoni mwa msimu, na ndicho ambacho hata Fiston alimshauri Feisal. Ukileta vurugu zile za katikati ya msimu, kusema kweli haziwi kitu kizuri katika football. Yaani mara nyingi kama hivyo msimu uliofika mwisho ndio mambo hayo yangekwenda hivi. Kwa hiyo pale Fiston alikuwa ameungana na mawazo yangu mimi kwa kile ambacho alimshauri Feisal.
The way walivyoitengeneza documentary, kwa wewe katika zile 100% unaipa asilimia ngapi?
Kusema kweli, kwa sababu ni kitu cha kwanza kwanza nawapa kwa asilimia kubwa sana, unless timu nyingine ije itengeneze kitu ibiti hii. Kwa mimi naweza nikawapa hata asilimia 80. Unless someone aje atengeneze kitu kizuri zaidi. Unajua you set your own standards sometimes. Mtu akitengeneza kitu kubwa zaidi ndio ile unaishusha zaidi. Lakini kama hiyo ndio ipo so far na itashine, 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 basi unawapa asilimia nyingi zaidi
Unatamani timu gani nyingine pia itengeneze kama
timu zote. Na natamani wakati mwingine sio tu hata hawa Yanga wenyewe msimu ujao kwa mfano hawachukui ubingwa, hawafiki mbali kwenye CAF Champions League wala shirikisho wala wapi, watengeneze tena kueleza msimu jinsi ulivyo kwenda na walivyofeli, you understand eh? Na ndio maana hapa nimetaka hata timu ambazo hazipati mafanikio zitutengenezee, maanake usije ukafanya nani utengenezee kitu kizuri wakati mambo yako yako vizuri, una vitu vya kuelezea. Wenzetu waga wanaelezea scenes ambazo hata mambo yalivyo feli, kwamba bwana tulishuka daraja, ilikuwa hivi, tulionewa kwenye ratiba, mwamuzi huyu alifanya kitu hiki, wachezaji wetu kuna wakati walizingua hivi hivi. Isiwe kila kitu unakielezea cha mafanikio, hata wakati una downfall, wakati mwingine ni vizuri kuelezea. Kwa hiyo sio tu wao Yanga, timu nyingine yoyote itakayochukua ubingwa, itakayoshuka, itakayokuwa na msimu mbaya, ielezee, kwa sababu inatoa somo kwa watu wengine, lakini vile vile inatufunza sisi kuelekea kwenye kutengeneza new generation ya timu hiyo hiyo, mambo yalivyokuwa.
tuseme kwa
Back to back Ngao ya Jamii. Hapa tunatoka hapa tunaelekea Tanga kwenye Ngao ya Jamii. Unaona kabisa kwamba mama sawa pale.
Mambo yako sawa kwa hizi timu au kwa mkonyo?
Yes, kwa hizi timu ya.
Yeah, of course wameshajitamba sana, tukutane Tanga, kwa sababu kila mtu anajifanya amesajili vizuri sana, wachezaji wa nje wazuri, kila mtu anajisifu. Kwa mfano hapa Dar es Salaam kwenye wiki ya Mwananchi, Yanga kashinda, Simba Day kule mambo mazuri, Azam, kila timu kuelekea kwenye hiyo nani Ngao ya Jamii, kwa sababu ziko timu nne, kila mmoja mambo yake yanaonekana kuwa mazuri. Kwa hiyo basi tukutane tu Tanga, mpira uamue.
mpira Simba Day nahisi uliangalia, ndio kwako wewe swaga ambayo Simba walikuwa wanaicheza siku hiyo na Power Dynamos, kwako wewe nahisi kwamba Simba msimu unaokuja itakuwa
Mechi hizi za wiki ya Mwananchi, sijui Simba Day, sijui nini, haziamui msimu utakavyokuwa.
Kuna watu pale wanajitutumua kwa sababu ni ile tension iliyotengenezwa pale, lakini msimu ukienda unawapalia. Kuna watu hawajaanza hata kuonyesha makeke, baadaye wanakuja wana take over. Kwa hiyo sio vitu ambavyo mechi moja haiamui. Mechi moja haiamui.
Style of playing ya Simba unaionaje?
Bado playing, ni style za playing hizi, kujaji, kufanya nini, bado hatujafika sehemu za kuzijaji kusema ukweli. Utakuwa mtu ni muongo ukisema kwamba labda walichocheza jana au juzi kitaamua msimu mzima. Wanaweza wakawa na msimu bora kuliko hata walivyocheza juzi, wanaweza wasiwe na msimu mzuri kama walivyocheza.
Unatamani bato gani iwepo msimu unaokuja, katikati, nyuma au mbele? Bato.
Timu zozote mimi napenda timu ambazo zinashambulia bwana. Nataka kama Mayele alikuwa anakimbizana na Mpole, akakimbizana na Saido, tukimbizane huko mbele kwenye namba za kufunga, namba za kuataki. Mambo ya kusifu mabeki, makipa achana nayo. Twende huko mbele. Arsenal bingwa viongozi mara nyingi unaingia kwenye upande wa kulaumu. Yaani unakwenda kwenye dressing room kama vile unaanza kusema ah, najua kuna watu wamechukua hela hapa. Ni rahisi sana kulaumu hivyo, lakini ukimkuta kiongozi kama vile engineer alichokuwa anafanya kulift, bwana jamani, hapa hii game tumepoteza, lakini lazima tushinde mechi inayofuata. Viongozi hao wachache, na sisi bado tuko kwenye hata makazini tu, tuko kwenye magrupu ya watu ambao kama kuna mtu amefeli pale unaingia Irene unaanza kutamba kwamba nilijua tu mtafeli, something like. So mimi motivation ambayo nimepata ni ile sehemu ambayo watu wako down, sijui Yanga amefungwa hapa, Yanga kafungwa mechi, alafu naenda kwenye dressing room na kukuta wachezaji wako down, una lift up, kwa sababu ushindi una watu wengi, kufungwa kunakuwa kuna watu wachache. So hiyo ndo scene ambazo zilikuwa zinanivutia.
Sini pia ya Feisal imezungumziwa sana kwa sababu aliondoka Young Africa na sasa yupo Azam FC. Nadhani the best moment kwa Feisal, kwa yale ambayo alizungumza Fiston Mayele ambaye pia ameondoka, ilikuwa ni nini?
Nadhani Fiston alizungumza sana kwa sababu ya urafiki wao, kwa sababu alikuwa ni rafiki yake wa karibu. Hata ukiangalia picha nyingi kati ya yeye na yeye ni nani, lakini kitu ambacho wale Fiston aliongea ukweli ambacho hata mimi ndo kilikuwa opinion yangu, nadhani hata FIFA na kila mtu ni alipaswa labda Feisal kuondoka mwishoni mwa msimu, na ndicho ambacho hata Fiston alimshauri Feisal. Ukileta vurugu zile za katikati ya msimu, kusema kweli haziwi kitu kizuri katika football. Yaani mara nyingi kama hivyo msimu uliofika mwisho ndio mambo hayo yangekwenda hivi. Kwa hiyo pale Fiston alikuwa ameungana na mawazo yangu mimi kwa kile ambacho alimshauri Feisal.
The way walivyoitengeneza documentary, kwa wewe katika zile 100% unaipa asilimia ngapi?
Kusema kweli, kwa sababu ni kitu cha kwanza kwanza nawapa kwa asilimia kubwa sana, unless timu nyingine ije itengeneze kitu ibiti hii. Kwa mimi naweza nikawapa hata asilimia 80. Unless someone aje atengeneze kitu kizuri zaidi. Unajua, you set your own standards sometimes. Mtu akitengeneza kitu kubwa zaidi ndio ile unaishusha zaidi, lakini kama hiyo ndio ipo so far na itashine, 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 basi unawapa asilimia nyingi zaidi.
Unatamani timu gani nyingine pia itengeneze?